Tembee miguu yako imefungwa na mikono. Sawa sawa, ndio tucheze mpira. Alafu akifunga anashangilia kama zuzu kwamba amefanya nini? Kakushinda. Manake anapima uwezo wako wa akili kujua kwamba upumbavu wako ni kiasi gani. Maana sio ujinga. Kila mtu ni mjinga. Kwa kitu asichokifahamu ni mjinga. Lakini anapima kama wewe ni mpumbavu. Chadema imekataa kuitwa wapumbavu. Mfumo huo wa uchaguzi kwa kushiriki jinsi ulivyo ni kubali kwamba uendelee kuonewa. Mwaka 67 wakati wa serikali ya tano, Azimio la Arusha sema tumeonewa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha, tumenyanyaswa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu uliofanya tuonewe, tupuuzwe na tunyanyaswe, si ndio? Sasa tunataka mapinduzi ili tusionewe tena, tusinyanyaswe tena na tusipuuzwe tena. Hizi kauli sio mpya katika nchi hii. Aliyasema haya Mwalimu Nyerere, watu wakaandamana. Chadema inasema hivi, mfumo huu wa uchaguzi unasababisha uchaguzi uporwe, uchaguzi uharibiwe, rasilimali za nchi zinazotumika kuongoza uchaguzi zitapanywe. Na kama mnavyofahamu ndugu zangu, kama uchaguzi unatumia fedha nyingi sana za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge linatoa hizo fedha, zao lake ni nini? Natakiwa upate viongozi ambao ni wamechaguliwa na wananchi. Lakini unapokuwa na mfumo ambao viongozi wamechaguliwa na wananchi kwa ujanja fulani, kwa kuweka watu wao ambao wanafanya nini, wanawafahamu, unatuma hii ya uchaguzi. Kwa mfano, mmoja wao wa wajumbe yule mzee Mapuli alikuwa katibu mwenezi wa CCM. Hiyo ndio tume yako ya uchaguzi. Sitaki kuwazungumzia hao wengine, nendeni mkaangalie wasifa wao. Wengine walikuwa Ikulu, saa hizi ndo